Jezi nikaona kampeni zilikuwa watasema nitakuwa nagombea, nikailisha, nikaanza kutengeneza kabla ya yakatengeneza tu. Na tunawapa watu bure. Wewe niulize hili la gharama shilingi ngapi? Original Pro ambaye anajua jezi yoyote, uzi wote wa maana. Huu ni uzi. Kwa hiyo nachosema watu tutulie. Haya sasa waliobaki 50,000 ipo, utapata. 50,000 ipo na jezi zipo. Wewe ukipatia, mimi nimeambiwa jamaa Jofu ndio tembea nao, ameniambia tu nauliza. Lakini kuna rafiki yangu sana kipenzi sana. Huyu jamaa wana yule alikuwa afuatia hapa na yeye. Nilikuwa nataka nimpelekee huko nyumbani, lakini anaitwa Dismas. Ananifahamu vizuri. Yaani huyu ananifahamu vizuri kuliko watu mnavyonifahamu nyie. Na alafu nataka nitoe ofa. Kesho nimekuja na siku nne, lakini kila nikipita Kahama huko nasikia Sultani huyu Sultani. Siku nne tu nikikaa mwezi je. Nataka niwape ofa boda boda. Boda boda siku ya Jumatatu wiki ijayo nataka boda boda 100 wote nawajazia mafuta bure. Wale wanaopaki hapa, wale wanaopaki hapa, wale wanaopaki hapa. Bure 100. Yaani mjiandikishe kabisa bure. Jumatatu, shilingi Jumatatu inshallah kwa uwezo wa Allah tufanye Jumanne. Ila siondoki bila mchana. Na kesho tena Kakola kama vipi angalieni mtaona. Na wapiga Kakola nitamwambia nimeshalipa na sheli wa 200. Nasema Kakola ishakana wana mapendeleo pendeleo. Imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo. Naitwa mwenye kufuatia jina langu. Kwa huku mwenye kufuatia jina langu na anapata t-shirt au anapata shilingi 20,000. Mimi naitwa Bwana Sultani Mitimingi Gogo Juni Juni Bali Bali Ladhina. Sallallahu. Hamna kitu. Narudia tena, narudia tena. Naitwa Bwana Sultani Mitimingi Gogo Juni Juni Bali Bali Ladhina Sallallahu. Hayupo anaweza kurudia, mimi nakupa 20,000. Zungumza zungumza. Nakupa. Hawezi. Basi hebu niendelee, japo liendelee, japo liendelee. Ambao walikuwa wanataka kuuliza maswali, wewe ulichaguliwa, karibu. Ndio nifikiri ndio hivyo. Nikurudishie mic.